Yes, bwana ayawi ayawi sasa yamekuwa bwana, mwana inaitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo bwana. Leo bwana, kuna mambo matamu sana na kuna mambo mazuri sana msikilizaji pamoja na mtazamaji wa mpendwa wa Somba D TV Online. Kwanza ni kupe hongera wewe kwa kufungua na kusubscribe channel yetu ya Somba D TV, na big up sana, saluti nyingi sana za kutosha. Yani nikisema saluti namaanisha saluti nyingi sana za kutosha sana. Sasa wiki hii bwana, tangu ilivyoanza kulikuwa kuna pilika pilika nyingi sana za kuhusu masuala ya mchezo, na sio wiki tu, tunazungumzia hata mwezi huu wa Oktoba ulikuwa na mambo mengi mengi sana ya kimichezo michezo ya kuna michezo ya kimataifa na kitaifa. Sasa leo bwana, hapa nataka ni kujuze masuala ya group stage, yani timu zetu ambazo mbili kutoka Tanzania zikiwa zinawakilisha nchi yetu. Hawa si wengine ni Simba pamoja na Yanga. Hawa ni Kulwa na Doto, baada wadogo zao wawili kuchezea, yani kula za pua, wamekula za uso, alafu wakabidi waende wakacheze kule wanapochezaga. Sio mbaya sana. Next time watajipanga. Kiomhom bwana, nafikiri kama matokeo haya kidogo, wapo waliolala na viatu na wapo ambao wamelala na socks tu, kwamba Yanga imeendeleza uteja kwa timu ya Ihefu, amekong'otwa kule bao mbili zile zile mbili kwa moko kama mwaka jana, na mwaka huu karudia mtindo ule ule. Wapo ambao walikuwepo wanajaribu kulaumu au kutoa maoni yao kwa vile wao wanavyoona. Mfano wapo walikuwa wanasema ndo mchezo wa mpira ulivyo, kwamba kuna kufungwa na kushinda, kuna kutoa sare, huo ndio mchezo wa mpira. Na wapo ambao walikuwa wanasema kwamba kocha kazingua. Kazingua nini? Anasema kwamba kuna wachezaji kibao amewaanzia benchi. Amesema kwamba kuna wachezaji kibao yeye kocha wanafikiria mashabiki wa Yanga kwamba kocha alikuwa anapima uwezo wa wachezaji wake wengine. Sasa ukweli wa hilo jambo anajua mwenyewe kocha pamoja na benchi lake la ufundi. Mwisho wa siku Yanga akachezea kichapo goli 2-1 kule pande za Mbeya kule, au sio bwana? Kitoka hapo sasa timu ambayo inayofuata ni Geita Gold kule CCM Kirumba jijini Mwanza kule jiji la miamba. Tukiachana na hayo, Simba naye jana papatu papatu kama kawaida. Wanasema wanaotaka mchezo mzuri boli tembee au wanapenda pointi tatu kama kawaida. Jana katika kiwanja kigumu na timu ambayo ilikuwa inampa shida sana Simba hususani wakiwa kwao ni Tanzania Prison ambao jana bwana walitangulia kupiga goli moja la faulo hilo pa moja kwa moja, akajikuta Ali Salimu anaangukia pua baada ya kupigwa goli hilo la faulo hilo, yani lilikuwa limeenda moja kwa moja. Aha, huku na huku Kristo Chama kama kawaida akaanza kufungua ukurasa papatu papatu pa akarudisha. Baadaye tena kama kawaida naye Boko ba Saido naye penati pa ikawa tatu kwa moko. Simba wale kileleni. Sasa tuachane nayo, nafikiri kwamba utahisi kama vile napiga makelele tu, yani hapo nakuwa kama unielewi. No p, twende huku sasa katika masuala ya group stage, katika wakubwa watupu bwana. Timu zetu mbili kama kawaida. Leo bwana imefanyika draw South Africa, na mimi nikiwa naongea Somba D TV nikiwa na ripoti kukuletea mambo haya, nipo jiji hili hili ambapo lilipofanyika draw hilo South Africa, ila tena nipo Johannesburg ambao ndo mambo yote yamefanyika hapa. Sasa bwana hapa kuna group hapa, yani kuna magrupu, yani kuna group stage alafu kuna magrupu sasa, yani inakueleza kwamba mimi Simba, mimi Yanga nacheza na group, nipo group fulani, nipo moja mbili tatu, wapinzani wangu hawa na hawa na hawa. Sasa naomba nikutajie hapa, kuna group A, B, C na D. Group A bwana, au nianze nyumbani? Manake watu wote tutakuwa huku ninapoenda huku mtakuwa hata mnielewi huku, si ndio?
Niende tu nyumbani au nianze huku group A. Group A bwana, kuna Mamelodi Sundowns hawa bwana, hawa wa South Africa, au sio bwana? Alafu kuna hapa kuna Pyramid hawa Egypt hawa, hiyo group A hiyo. Alafu kuna TP Mazongo, Mazongo jamani, TP Mazembe hawa mzee kule Kongo, hawa wanatoka kule DR Congo kule. Alafu kuna FC Norobuyi, sijui majina hayo sijui Walabwa, hawa wanatoka wapi unajua? Mauritania sipajui hiyo nchi sijui. Naenda kwenye group B sasa. Group B hapa Watanzania ndo linatuhusu sasa hapa. Group B bwana, hapa naona hawa wamekuja hawa, asilimia kubwa Simba hawa ka washacheza nao, wameshacheza nao. Wengine hawa naona kama kuna kisasi hapa. Kuna watu walitumwagia mchele hawa, walitumwagia mchele hawa siku ya siku, hawa wa Botswana hawa wameingia humu kwenye group B ili hapa, ambao kuna Wydad AC hawa, hawa ni Morocco hawa, wa Morocco hawa. Alafu kuna Simba from Tanzania mnyama. Alafu kuna ASEC Mimosas. Hii inaita Kati Daramo, sijui ndo wapi, sijui bwana, mimi sijui kama nitakuwa nimekosea kutaja, lakini ndo hivyo. Alafu kuna Jangwa Galaxy, hawa wapi? Nswana kule Botswana, hawa tunawatamani sana. Alafu naenda group C, wanayanga tulieni, mpo katika group D nitawatajia. Group C sasa bwana, hapa naona kuna ES Turning, hawa wanatokea Tunisia sijui ya Tunisia, maandishi madogo Tunisia. Alafu kuna Atletico Patrolis Angola. Alafu kuna Al Hilali hapa Sudani. Alafu kuna ESS Tunisia. Mama sasa wanayanga, hey, wananchi hey, mpo hapa sasa, wananchi hawa hapa bwana, hapa bwana Group D sasa hili bwana hapa kule alipotoka Luis Miquissone. Hapa bwana group D tunaanza, kuna Al Hilal FC, hawa ni Egypt. Alafu kuna CR Belouizdad sijui Al Qaeda, mama Al Qaeda Algeria bwana, do nifikiri Al Qaeda. Okay, alafu kuna Young Africa Tanzania, alafu kuna Mediman, kuna Medeama AC sijui hii ni Ghana, hii ni nchi ya Ghana. Hayo ndio magrupu jamani. Kikubwa sasa hawa Tanzania, nafikiri umeshaona timu yako inacheza na timu gani, wapinzani gani, na maana wamekutana na wapinzani gani. Kubwa zaidi ni kuombea tu timu zetu ziweze kufanya vizuri bana. Mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo kama kawaida, na nafikiri wiki hii itakuwa ni mambo motomoto, kila mmoja anazungumza kile anachokijua. Kikubwa, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki, wabariki timu zote za Tanzania ziweze kufanya vizuri. Cha msingi sana ni kuombe, kwa sababu ninataka nikuletee sasa hivi habari zile moto moto, yani mpya mpya tu, na kuomba hemu subscribe basi hapo nge, alafu bonyeza hiyo alama ya kengele notification hiyo nge, kwamba nikituma kitu uweze kupata taarifa muda huo huo. Pia unaruhusiwa kutoa maoni yako hapo ili tuweze kufanya majambo yawe mazuri mazuri na zaidi na zaidi. Mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Ukitaka namba zangu njoo kwenye comment hapo tuweze kujua. Bwana niambie bwana Somba, mimi nahitaji namba yako, alafu tutajua ni kitu gani ambacho cha kufanya, au sio ndugu yangu? Hiyo ndio habari ambayo ipo katika masuala mazima ya kimichezo. Leo kuna nini ambacho kinachoendelea katika ligi kuu Tanzania bara? Mimi nafikiri leo kuna timu zipo uwanjani hapo, Tabora United pamoja na Dodoma Jiji. Dakika ya pili tu Dodoma Jiji amefumania nyavu. Hiyo ndio mechi ambayo inaendelea huko. Mambo mengine yote tutajua hapo kesho. Mimi naitwa Somebody, goodbye. Au sio mtu wangu? Mimi na wewe ni kitu kimoja. Wao.